Ila ndiye
Bwana, nipo maeneo ya Posta Stesheni.
Uchebe hawezi hakuwezi.
Nipo na ndugu yangu mwamba kabisa, Nasoro mwanachama, kindakindaki wa Young African. Tumekuja kuongea mawili matatu baada ya jana kuzungumza na kuona namna gani Simba wanaenda kucheza mchezo wao Zanzibar. Comment zilikuwa nyingi sana, nimemrudia tena. Bwana, imeshathibitishwa kama vile ulivyotabiri. Napata 10,000 au sio?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika leo. Ujue mimi nikizungumzaga kitu ujue kinatokea.
Ndio.
Sawa? Huwa sibahatishagi. Maana ninachokiongea maana yake ni kipo. Si ushaelewa?
Ndio.
Wewe ulinioji nilikwambia acha warukeruke, wapige pige kelele. Ukaniambia sijui Magoli kaongea, nikakuuliza Magoli nani? Mwenyekiti? Sio, nikakwambia mwache apige kelele.
Ndio.
Mechi tena kuchezwa ni Amani.
Watu wameenda hadi kukagua.
Nadhani kuanzia jana usiku mpaka leo wamekiri na wamekubali kwa mechi itachezwa wapi?
Wamekiri.
Amani. Sisi ndio wenye shirikisho letu.
Au sio? Nyinyi
Sisi ndio wenye shirikisho letu.
Yanga. Lakini nyinyi ndio wenye ugomvi.
Sisi tumekwambia sisi ndio sio shirikisho la Tanzania. Sisi ndio wenye shirikisho letu. Tulikwambia mechi itaenda kuchezwa Amani.
Shirikisho lipi hilo mbona?
Na mechi imeenda. Sawa.
Shirikisho lipi hilo?
Hujue hapa kuna vitu vingi sana inabidi tuviongee. Kuwaelimisha ndugu zetu. Mechi ya nusu fainali ya Simba ilichezwa wapi? New Amani.
Ndio.
Kama ilichezwa New Amani, hawa waliomba tena ije kuchezwa Benjamini au walikuwa wanaongea tu mechi inachezwa Benjamini? Hapo ndipo kwenye shida ya uongozi.
Ndio.
Si ushaelewa? Baada ya kucheza mechi wao wamemaliza, wakaendelea kucheza mechi nyingine, wamerudi wamekaa kimya. Sawa.
Ndio.
Inatoka orodha za mechi, wao wanaenda kuanza ugenini, wanaanza kukatisha tiketi, hawajui uwanja gani wanaenda kucheza finali. Hapo ndipo utakuja kwenda kuwaona viongozi wauni. Sisi tukiongea kuna viongozi wauni, watu wanabishabisha. Ila safari hii wamekuja kuwaona kweli kuna viongozi wauni. Unaenda kukatisha tiketi, sawa, mashabiki hujui mechi inachezwa wapi.
Ndio. So aliandika pale Benjamini.
Sawa, Benjamin, mechi inachezwa Benjamin. Na ndio maana jana kuna kitu nilikwambia, uwezi ukaenda kununua nepi mkeo mjamzito. Si ushaelewa? Uwezi ukaenda kununua nepi mkeo mjamzito.
Ndio.
Nepi inanunuliwa mkeo alipo tayari ameshajifungua, ndipo unapoenda kununua nepi. Sasa hawa wameenda kununua nepi, mwanamke bado mjamzito.
Ndio.
Limetoka jiwe wanalialia. Mechi ipo ni Amani. Mimi nawaambia watu wa Unguja, watu wa Zanzibari, Simba walishawakataa watu wa Zanzibari.
Ndio. Wamewakataa.
Na ndio maana ulikuwa unaona wanalazimisha mechi iwe Dar es Salaam, kwa sababu walijua kabisa Zanzibar hawana mashabiki wao.
Wanasema tawi limeanzia kule.
Haya maneno ya kujifurahisha baada kupambana, wamechemka, mechi inaenda ni Amani. Sasa hivi wanatafuta suluhisho ya watu waende kuwashangilia.
Wamekuwa wapole.
Sawa, wamekuwa wapole sasa hivi ndio wanajua kama tawi lao la kwanza lilikuwa Zanzibar. Mara ya kwanza walipokuwa wanakataa mechi isichezwe Amani, hawajakuwa tawi la kwanza lipo Zanzibar. Walikuwa hawajui.
Wanataka kusemaje hapa?
Wazanzibari inabidi washangilie Berkane, kwa sababu Simba walishawakataa Wazanzibari.
Kwa Wazanzibari wote waungane wawe Berkane.
Wote waungane, walishakataliwa mechi kule. Kafu ndio walikuwa wanataka mechi ichezwe kule, sio Simba.
Okay, na maandalizi yameanza sasa.
Na uzuri jezi za Berkane zinavalika, shehe wangu.
Au sio? Zinavalika.
Safi kabisa. Nilikuambia na hii nakuambia nyingine.
Ndio.
Ndio kawaida yao kuliona kombe Tanzania na kuondoka.
Ndio kawaida yao.
Ndio kawaida yao.
Kwa tutegemee masuala yale yale.
Yale yale kombe la Abiola ndio wanaenda kutokea tena yale yale. Hii kanana atakuja kunitafuta.
Kwa unataka kuniambia Simba anafungwa?
Anatokaje?
Simba hii ya Mpanzu.
Uzuri wa New Amani uchimbwi, shehe wangu.
Okay.
New Amani hauchimbwi. Ndio maana watu walikuwa wanalialia, wanataka ichezwe Benjamin William Mkapa. Wewe unaona leo hata msemaji kapoa. Uone nchi imepoa, hata unavyohoja hapa uone wamepoa.
Kwa sababu
Tayari.
washajua matokeo. Wanaenda kutembea Zanzibar.
Wataenda kutembea na baadhi yao wataondoka na boti za usiku za mizigo. Wao watakuja kwa tutawapiga watu picha. Kwa vile sisi tupo bandarini, wote wataosafiri na meli za mizigo tutawapiga picha.
Hata ndugu yako alikuwa na huzuni.
Wengi wana huzuni, hadi ndugu yangu Dosa ana huzuni. Hana furaha. Nilimwambia unapokwenda watu wapo kwenye swaumu.
Afu huwezi amini, anakuambia sasa hivi tunamsajili Mokwena kamua kurudi.
Kidogo kidogo anajitahidi. Lakini kurudi gari huku ishajana ishafungua milango. Hii utakuja kuona. Yesu anawashangilia sana na anawasapoti sana.
Anampenda
Anaachwa Dar es Salaam hapo. Ataangalia kwenye TV.
kama alivyoachwa Morocco.
Alinipigia kelele, Nasoro nenda Moroko, nenda Moroko. Nikamwambia wewe hao. Kaachwa GB 64 utakwenda Dosa.
Na gari hujapata, hata pikipiki, hata baskeli.
Subutu. Anakaa mishkaki Dosa anaenda Kigamboni. Anatembea kwenye mishkaki anaenda Kigamboni.
Afu anasema yeye msema kweli.
Sasa msema ukweli gani?
Mwanaharakati.
Yaani mwanaharakati unatembea pekupeku. Yaani kama una usafiri wowote sawa sawa unatembea pekupeku. She wangu.
Jana kalalamika huyo. Nakwambia hii t-shirt 5000 sio 30,000, 5000.
Tayari shughuli yake ishaisha. Nyumbani kumenoga.
Nyumbani kumenoga.
Watu walivyokuwa wanaenda Tanga nilikuwa nampitishia picha zinavyoendelea, watu wanavyokula la. Watu wamempostia Dosa mpaka kitanda watu wanacholala.
Unapiga story na engineer.
Mpira watu walienda kuangalia Tanga Beach. Sawa?
Ndio.
Tanga Beach ndio hoteli kubwa Tanga.
Ndio.
Sawa? Ndio mashabiki wa Yanga Afrika walienda kulala pale. Waulize kuna timu yoyote mashabiki wao walienda kulala pale.
Kila mtu anaenda kichwa.
Kwenda Morocco watu wametoa milioni 3 3. Au mtu akuja kujisifia, oh mimi umeenda, umesafirishwa, umeenda kwa nani huu? Kwa hela watu wamekuchangia mchango kama watu hapo msibani.
Wanasema mama akatoa ndege.
Mama akatoa ndege na akatoa umetoa milioni 3, mama akatoa ndege au wewe umewachangia watu hela kale. Huku kuna swaumu she wangu. Si ushaelewa? Sasa wenzao level hizo si huku tushavuka. Hatupo huko. Hila tuna waomba wapenzi wa Unguja, timu ya Berkane itafika bila shaka yoyote, kwa sababu hawa watu wa Tanzania walishawakataa watu wa Unguja. Na leo nimesikia wanataka kwenda kufanya
Hamasa zinaanzia hapo.
hamasa. Unaenda kufanya hamasa za nini? Na wakati ushawakataa ulitaka mechi ichezwe Benjamini. Kwa hiyo leo unaenda kujipendekeza. Mimi nawaomba watu wa Unguja, watu wanaokuja kuleta shobo na wao wasiwashobokee.
Watu wanaokuja?
Kwa sababu kuna watu wanaenda kuleta shobo Unguja sasa hivi. Wanaenda kujilizaliza Unguja. Sawa, na wakati wao walishawakataa watu wa Zanzibar.
Ndio.
Wanawako wanalazimisha mechi iwezi kwenda kuchezwa Zanzibar. Sawa.
Ndio.
Watu wa Zanzibar mechi hawajapelekewa na Simba. Watu wa Zanzibar mechi wamepelekewa na Kafu. Na mtu wa kwanza kuposti mechi itakuwa ni Amani ni Berkane. Kwa hiyo Berkane aliwasamini watu wa Unguja kuliko Simba wanaokaa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Unguja kama wanataka kuwa na msimamo wawasupport Berkane, ndio waliowapelekea mechi Unguja, sio Simba. Simba kama unawasikiliza mpaka leo wanalalamika kwa nini wanakwenda Unguja.
Wamekataa kata kata.
Waliwakataa kabisa na waliwakataa watu wa Zanzibar.
Simba
Leo hii namsikiliza msemaji wangu sasa tukafanyia hamasa. Hamasa ukamfanyia nani na wakati ulishawakataa? Hii ndio inaitwa shobo.
anakuambia kuna tawi letu pale Mkikwajuni.
Hakuna tawi hili shobo, hata kama kuna tawi Kikwajuni. Hao wenye tawi Kikwajuni waangalie kwa nini Simba alikuwa anakataa kuja huku. Kwa hiyo maana yake hata tawi la Kikwajuni halina thamani ndani ya Simba.
Visiwa vya marashi vitawapokea Berkane kwa
Ushaelewa? Visiwa vya marashi vikae kuwapokea Berkane,
sio Simba.
sio Simba. Simba alishawakataa kule. Hii hakuna kupepesa. Viongozi wa Simba wao wapo sio kuangalia mashabiki wa Tanzania. Wao wapo kwa ajili ya kupiga pesa.
Wapo kwa ajili ya kupiga pesa.
Sahihi.
Kwa una maana
Maana yake watu waliokatishwa tiketi Benjamin William Mkapa. Sawa? Kuwa mechi ya Simba fainali inachezwa Benjamin William Mkapa. Mpaka leo mnasikia watarudishiwa. Umemsikia kuna kiongozi yoyote katoka hata kuomba samani?
inabadilishwa na kwa VIP vile vile.
Inabadilishwa kwa VIP wapi? Hii Benjamini ile ni Amani. Hao watu wa Simba washazoea kudhulumiwa. Sio mara ya kwanza hii. Ulifanyika mchango hapa kwenda kulipa kafu. Mpaka leo mchango umekwisha unaendelea. Walitangaziwa mapato kwa sasa tayari tushafika mwisho, mapato tuliopata haya hapa tunaenda kulipa, wametangaziwa?
Hiyo unayotaka.
Au umeambiwa mchango ushafika mwisho?
Hiyo unayotaka.
Kwa hiyo maana yake labda watu wanaendelea kuchanga kimya kimya, unajuaje? Hapa ndio kwenye shida hawa viongozi hawa.
Hawa ndio wapigaji, na tayari washaangalia hii mechi ya fainali tunawapigaje watu. Simba wanajua tokea mwezi wa 5 kama mechi ya fainali inaenda kuchezwa New Amani.
Toka mwezi wa 5 wanajua.
Toka mwezi wa 5 Simba anajua kama New Amani ndio inaenda kuchezwa fainali. Hivyo wamefanya makusudi kuwaibia watu. Na pili, mpaka juzi Ahmed Ally anawasisitiza watu nendeni mkakate tiketi mechi inachezwa New Amani. Alafu leo asubuhi anakuja kubadilika, anakuambia mechi anakuambia inachezwa Benjamin William Mkapa. Leo asubuhi anakuja kugeuka anakuambia mechi itachezwa New Amani, na hajakumbuka watu waliokata tiketi. Yeye kasema tu jamani, mechi itachezwa New Amani.
Tunashinda popote.
Tunashinda sasa hivi washabadilika, tunashinda popote. Tunawakaribisha Unguja, ila uwanja wa Unguja uchimbwagi.
Au si?
Uwanja wa Unguja uchimbwagi.
Nyinyi wenyewe mnaujua. Mlijaribu kufanya hivyo vitu. Mkaona hapa iwezekana.
Sisi kwa tulimpiga mtu chuma 4. Hao mashindano ya klabu bingwa. Hili tumalizungumzia upande wa Simba, tunakuja kwenye upande wa wamiliki wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii uwanja wetu tokea umeanza kujengwa imekuwa donda ndugu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunawaomba wasimamizi, haya marekebisho wanayoyafanya basi sasa hivi hayo marekebisho mazuri. Uwanja wa Benjamin William Mkapa tokea umejengwa una shida mvua ikishanyesha. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ukinyeshwa mvua, yani utasema labda sehemu ya makimbilio ya ng'ombe.
Watu wameenda kukagua sana pale.
Kila tilipu uwanja wa Benjamin William Mkapa unaenda kukaguliwa, ila mvua ikinyesha inakuwa shida. Sasa tunawaomba wasimamizi wa uwanja wa Benjamin William Mkapa,
Meneja washamtimua.
haya kama wasimamizi haya, kwa sababu uwanja ukarabati wa uwanja wa Benjamin William Mkapa na New Amani, sawa, ulianza Benjamin William Mkapa, mpaka leo uwanja wa Benjamin William Mkapa bado mvua ikinyesha shida, ila New Amani mbona wamerekebisha? Kwa hiyo New Amani wamewezaje hapa Benjamin Mkapa kunashindikana?
Wewe unataka kusemaje? Kwa maana gani?
Tunawaomba wasimamizi basi wakasimamie vizuri. Tutakuja kuzikosa mechi nyingi. Leo hii mechi ya Simba imeshindikana, kafu kigezo chao kikubwa kwa uwanja ikishanyesha mvua hauchezeki. Hili ni kweli, sio uongo. Mechi nyingi uwanja wa Benjamin William Mkapa ikishanyesha mvua inakuwa tabu. Sasa mbona wenzetu wa Amani wamefanya marekebisho, imewezekana? Kwa nini Benjamin William Mkapa kila kifanya marekebisho ndani ya picha haiwezekani? Kwa hiyo tunawaomba viongozi, hili donda likawe mara ya mwisho kutibiwa.
Ndio.
Hili gonjwa likawe mara ya mwisho kutibiwa. Hawa wanaosimamia sasa hivi wakasimamia vizuri, basi uwe kama ni Amani au uwe kama nani Upemba kule uwanja wa Gombani, hata mvua ikinyesha mechi zinachezwa. Isiwe uwanja wetu sisi Benjamin William Mkapa ndio uwanja mkubwa wa Tanzania ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini ndio uwanja ndani ya Afrika Mashariki na Kati ikinyesha mvua uchezeki. Kwa hiyo hapa tunaomba wasimamizi wa uwanja, kama unafanywa marekebisho, mechi ya Simba tayari ishapelekwa ni Amani, watu rekebishie zile pichi. Hata kama mvua ikinyesha mechi zichezwe. Lakini kama tutaendelea hivi, mechi nyingi za kafu fainali zake zinachezwaga miaka yote mida kama hii. Na mida kama hii ndani ya nchi ya Tanzania ndio kipindi cha mvua. Kwa hiyo tutakosa timu nyingi zikacheza fainali, sawa? Kipindi kama hichi tutakuwa hatuoni Dar es Salaam. Sababu mvua ikinyesha itakuwa shida na kipindi hichi cha mvua. Kwa hiyo tunawaomba wasimamizi wa uwanja waende wakasimamiwe vizuri.
Lakini wanasema hawana bahati nzuri na uwanja wa Benjamin Mkapa ikifika hatua hizi muhimu za fainali. Lakini kuhamia kwao Zanzibar, wana matumaini makubwa kwamba ile kombe linabaki hapa na wanakuja nalo na wataenda kukodisha hall pale Jangwani.
Kwani waliwahi kucheza fainali Benjamin William Mkapa?
Nani ni Uhuru ule shamba la bibi.
Sasa kwa hiyo wewe wasikudanganye, hawa sasa hivi wataongea kila kigezo. Sasa hivi wataongea kila sababu. Sasa hivi washaanza kubadilisha maneno, wanakuambia huku uwanja wa Dar es Salaam hawana bahati nayo, bahati utakuwa nayo wapi? Unguja. Haya maneno ya kukosa, haya maneno ya kufeli. Mtu yeyote atofeli atatafuta sababu ya kuongea. Si ushaelewa? Kwa hiyo hawa wamefeli. Kama wamefeli wewe waache. Zanzibar Berkane anaenda kuchukua ndoo Unguja.
Upo shehe wangu utanitafuta.
Kwa hiyo mwanangu, yaani unajua unawabetia ili mradi nikose.
Sio abeti, nakwambia ukweli.
Sasa tatizo lako mimi unanipaga zile ahadi, unajua kabisa mtu atoboi.
Ahadi nikugea wewe hujawahi kushinda hata moja. Nilikwambia kama mechi haijachezwa ni Amani, nilikwambia kama mechi haijachezwa ni Amani na ugea 100,000.
Sasa mbona unanichagulia?
Leo umekuja umekiri mechi inachezwa.
Basi mimi nichague.
Nakwambia tena Simba ikichukua ndoo unakuja kuchukua hela kwangu nasema nakugea ahadi ngumu.
Ahadi ngumu babu. Kwa hiyo unaweka shilingi ngapi milioni?
Nakugea 50,000 kama Simba atachukua kombe ni Amani.
Kama akichukua kombe?
Ni Amani nakugea 50,000.
Bwana wana Simba washaenda washapata boti unajua.
Wewe bwana wewe apande boti usipande boti. Ni Amani kashinda goli moja. Hii kanayo. Ni Amani kashinda goli moja.
Kumbe mwenyewe unajua kwamba Simba anashinda.
Lakini mpaka sasa hivi mechi ipo pacha. Haya maneno yangu utakuja kunikubali, utakuja kunikumbuka na utanipigia simu. Hii clip iweke.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi ushajua Simba kwamba anashinda.
Simba hayumo. Kombe lina wenyewe ili ndugu yangu.
Okay. Yaani kombe anaweza asibebe lakini anashinda.
Abebe wapi kombe ataambulia kuliona hapa ndani ya ardhi. Ardhi ya Tanzania na mashabiki wengi watakuja kuliona kombe linachukua ndege, kombe linaondoka zake.
Ninapokuambia amenichambulia Nasoro. Yanga kacheza fainali pale kapigwa 2-1, ule uwanja ufaa. Yaani ukicheza da tu fainali ujue kombe uchukue.
Yanga alifungwa 2-1 hapa akaenda kushinda ugenini. Sawa. Yeye kashapigwa ugenini na kuja hapa. Ndio finali hii ndio atakuwa yeye kapigwa nje ndani.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtani wako anapigwa nje ndani.
Nje ndani.
Umebadilika.
Sasa golikipa ukipiga chanika imo. Na Berkane washajua ukipiga hapa na chanika imo. Kwa hiyo haina shida.
Wanajiagizia.
Unajiagizia tu imo. Tutakuwepo.
Tutakuwepo.
Nitakuwepo mimi.
Utaenda Unguja.
Lazima niende.
Okay, lazima ukawashuhudie Simba.
Mapema tu.
Ukawashuhudie Simba.
Zanzibar ipo inatusubiri. Tajiri wa Zanzibar ana baya na sisi watu wa Yanga Afrika.
Okay.
Boti yetu ipo Zanzibar, tutakwenda.
Mashabiki wa Yanga mshaji organize.
Tupo Zanzibar ipo, haina shida. Na tajiri wa Zanzibar ninavyoongea saizi anasikia kwa Nasoro Yanga atapanda Zanzibar kwenda Unguja.
Au sio? Swala limeisha.
Swala limeisha kabisa.
Tiketi tunaenda kwa VIP.
Na nadhani saizi mradi nishaongea hivi, jioni ifike atakuwa tayari kashanipigia simu.
Au sio? Mambo yanaingia.
Hayana shida.
Mnakula peke yenu tatizo.
Zanzibar hakuna shida.
Bwana Solo amekusikia sana wadau wangu.
Asante sana.
Shukrani.